Umefikaje kwanza hapa?
Nimetembea kwa miguu.
Umetembea kwa miguu hata kishindo sijakisikia?
Hicho sio kilichonileta. Twende kisimani, kuna kitu nimekiona.
Kitu gani kwanza hicho?
Twende.
Mbona kiti chenyewe sikioni? Oya. Kiti chenyewe kiko wapi? Mbona sikuelewi? Mama!
Samani sister. Mambo vipi?
Poa.
Mimi naitwa Tanasi.
Naitwa Aisha.
Samani, mimi ni mgeni katika eneo hili, nimekuja leo lakini nahisi kama vile nimepotea. Nilikuwa naenda kwa mzee mmoja namuita Wazita.
Wako wawili sasa, sijui namzungumzia Wazita gani?
Kuna mzee fulani wenyewe namuita Wazita Kitambi, jina lake la utani. Ni mfupi hivi kidogo lakini ni mnene hivi.
Ah, sasa nishamjua. Sasa sikia. Nyosha njia hii, unaona njia? Nyosha moja kwa moja. Utasikia barabarani. Ukishatoka barabarani, nyosha naye barabara. Kuna nyumba ya peke yake. Yaani kuna miti miti mingi. Fika, ukishafika hapo, kaulizia utampata.
Nyumba ni hiyo tu peke yake.
Yeah.
Basi asante.
Umekuwa za siku Naona nimepotea potea, lakini mwisho wa siku nimefika.
nzuri. Siamini yani.
Ndio uamini sasa.
Ah, sasa ile begi.
Mambo nipo kile.
Kaka, unaonekana kama una mawazo.
Ya, na mawazo kwa sababu wakati niko njiani nakuja, nimeshuka kwenye pikipiki pale, nimeingia njia ya mashambani, nikakutana na mdada fulani hivi njiani ambaye ndo alionielekeza mpaka nikafika hapa. Najaribu kumfikiria yule dada kwa sababu kama nimemuelewa hivi, nimetokea kumpenda na imenivutia.
Dada?
Yeah.
Yukoje?
Kwa sifa zake ni mfupi, ila sio mfupi sana, ni mrefu hivyo. Yaani tuseme yuko sio mrefu sio mfupi, mweupe hivi, ana shape kidogo.
Yaani kaka yangu, kwambia ukweli, hizi siku mbili tatu hizi kuna kitu kilitokea hapa kijijini. Yaani wavulana wanapotea ghafla na inasadikika ni mtoto wa kike ndo anawapoteza. Umesema ikoje?
Sio mfupi sio mrefu, ni mweupe, ana shape kidogo.
Mbona sijawahi kumuona dada hivyo. Ila sawa, yaani hapa cha muhimu na cha kuzingatia kuwa makini.
Sawa, lakini kwa binti kwa jinsi ambavyo alivyo, sidhani kama atakuwa ni yeye, maana haendani kabisa. Yote kwa yote, vipi? Umepika?
Sijapika.
Bado wakati mimi njaa inaniuma sisi.
Mazingira si unajua.
Swala dogo. Basi basi tu. Sijui itatosha si.
Inatosha na inabaki.
Basi poa, fosi tu ule, maana njaa inaniuma. Fanya safe.
Ah, sawa.
Poa.
Kwa makini lakini.
Ah, sawa, usiwaze.
Ah.
Poa.
Mambo
Poa vipi? Karibu. Hatimaye leo nimekuona tena. Mimi tayari. Hey. Naona leo tumekutana tena. Vipi? Lakini niwe mwazi tu. Dada yangu, tangu nifike hapa kijijini, mtu wa kwanza kabisa kukutana naye hapa kijijini ni wewe. Lakini pindi nilipokutana na wewe nimekuwa ni mtu ambaye muda wote nakufikiria, alafu sijui ni kwa nini. Sio siri na wala sio uongo, bora tu nikuweke wazi, nilitokea sana kwa kuvutiwa na wewe. Nimetokea sana kukupenda. Mbona upo kimya? Eh? Basi kama upendi sana kuongea, hata vitendo vyako vinaweza vikanionyesha kwamba umemaanisha nini, lakini vitendo vyako havionyeshi wala sielewi ni nini unamaanisha hivyo, jinsi ambavyo uko kimya. Ila ndio hivyo, nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Mbona tangu unaongea wewe upo kimya tu? Wewe ni bubu? Eti. Hey. Wewe. Utajaa. Vipi sister?
Sawa.
Sasa sijui unamkumbuka yule mdada nilokuambiaga nilikutana naye siku ya kwanza? Sasa leo nimekutana naye tena. Kisimani. Pale kaja akanisalimia vizuri, nikamuitikilia. Ila tu
Za saizi. Karibu. Asante. Kwa kitu tukaniongee naye mara moja.
Sawa.
Shoga yangu, njia ya kufuata ule mzigo tayari ishapatikana. Kwa hiyo itabidi ujiandae tuende tukafuate.
Sawa. Itakuwa lini?
Kesho asubuhi.
Sawa.
Kwa lini?
Ah, karibu tena.
Unajua sister? Yaani yule mdada kwa nakwambia kila siku ndio huyu hapa.
Sara! Sara! Samahani, njoo mara moja.
Wow, karibu.
Asante. Uko tayari tuondoke?
Ndio tunaondoka sasa hivi?
Ah.
Basi beba mara moja.
Okay, sawa.
Ah, twende.
Kaka.
Poa.
Natoka mara moja.
Ah, poa.
Atanasi, Atanasi, itabidi upate dada yako kabla hajaangamia. Dada yako anapelekwa sehemu ambayo ana uwezo wa kupoteza maisha yake. Yule aliyempeleka sio mtu mzuri. Tafadhali mkimbilie dada yako kabla hajaangamia. Atanasi, inuka mfuate dada yako. Inuka, inuka, inuka mfuate dada yako Atanasi. Inuka mfuate dada yako kabla hajaangamia. Inuka.
Shoga yangu, subiri kwanza. Shoga yangu, tumetembea we hata kufika hatufiki.
Ah, bado kidogo tunafika. Twende tu.
Shoga yangu.
Unaelekea wapi? Unakoelekea sipo. Rudi ulikotoka. Na ukichelewa utakuta dada yako amefariki.